Bwana, huu ni msafara wa kitofauti kabisa ambao kama ulishaweza kuona misafara ambayo ilikuwa imeweza kuingia maeneo haya hapa, lakini huu pia nao ni wa kipekee. Msafara ni wa female artist kutokea record label ya Wasafi WCB. Sasa ujio wake leo ndio umeweza kuwa wa hivi, ambapo unaweza ukaona kabisa mwanzoni farasi ndo ameweza kuanza, lakini muda huu hapa nikikwambia ndugu mtazamaji, Zuchu ndo huyu hapa ameweza kushuka akiwa na madesigner wake, au naweza nikasema hivyo, akiwepo Noel Stylish pale, ambapo ameshaweza kufanya kazi na wasanii wengi na wakubwa pia katika maeneo haya hapa ya Mlimani City. Kitu ambacho kinaweza kuendelea ni ujio wa Zuchu. Mwanadada Zuchu hajaweza kufika peke yake, ameweza kufika na crew ambayo imeweza kuwa kitofauti zaidi, yani kwamba anamaanisha amekuja na madesigner wake hapa, sijui unaweza kaona kuelewa, lakini katika usafiri ambao mwanadada Zuchu ameweza kufika nao hapa kidogo umeweza kushangaza na kuwa tofauti na kuwa wa nguvu kidogo, baada ya kuingia na farasi ambaye alikuwa ameweza kuanzisha kabisa msafara huo, lakini gari ambazo zilikuwa zimefuatia nyuma. So ni kitu cha tofauti kidogo kutangia misafara ambayo imeweza kuingia maeneo haya hapa, hatujaweza kuexperience kwa msanii yoyote, lakini hii imekuwa ya kitofauti kidogo. Hata kwa madesigner wake pia unaweza ukaangalia wewe ukaona kitu ambacho sio cha kawaida, the way walivyokuwa wamevaa, wamependeza na vitu ambavyo wanaweza kufanya pale. Aha. Katika usiku wa miaka 20 ya Lady Jaydee, nikwambie tu, unaweza ukajiuliza kwa nini Zuchu ameweza kuhudhuria usiku huu hapa wa leo, kwamba kuachana na upya wa mziki au upya wa game yake kwenye mziki, Zuchu ni mtu ambaye alikuwa anampenda sana Lady Jaydee, yani kama wish siku moja, yani alikuwa ni kama celebrity wake ambaye anamwangalia kwa jicho moja au jingine, kwamba yani kama role model wake, naweza nikasema hivi kwamba alikuwa anapenda kwa kile kitu ambacho anachokifanya, na alikuwa na wish siku moja afikie hayo malengo ambayo Jide ameweza kuyafikia. Kama unavyoweza kuona, Jide sasa hivi anafanya miaka 20 ya kukaa kwenye game. Sijui unaweza kaelewa nini ninachokimaanisha hapo. So Zuchu naye katika ndoto yake ameona hicho kitu anakihitaji zaidi, na ndio maana ukaribu umeweza kuwa mkubwa sana. Unaweza kuona wasanii wengi tu ambao wameweza kuhudhuria hapa, lakini kwa Zuchu ni msanii mdogo mchanga ambaye anakuja kwenye game, lakini usizani kama ushawahi kumuona kwenye event yoyote tofauti ambayo anaweza kuhudhuria, lakini hii inaweza nikasema ni ya kwake ya kwanza.